Wajomba bwana, si nitumie lugha gani, ila walificha sana kikosi. Walikificha sana kikosi.
Kuwaona kwa maana nini? Kucheza mechi. Na kuwaona vipi?
Yani Simba ya msimu mpya tutaenda kuiona kesho. Basi kuna msikia, ulikuwa unamsikia nani afisa habari wao?
Uwanjani pale.
Wanasema kwamba wameficha kwenye andaki huko. Kwa hiyo tutaenda kuiona mnyama Simba.
Au kwenye mapyramids ya kule Egypt.
Kwa hiyo kipimo halisi ndo hao Gor Mahia. Kwa hiyo Gor Mahia ndo ambao watatupa ile AGM ambayo tumuone mnyama kweli bwana wamemchallenge vya kutosha.
Gor Mahia Kogalo.
Yaliyomo yamo.
Gor Mahia. Gor Mahia anakupa upinzani wa kawaida. Lakini hawezi kupa kipimo cha kutosha cha mnyama.
Leo bwana makamu wa rais wa Young Africans huyu ni Arafat Haji bwana ameongoza zoezi la kuchangia damu bwana makao makuu ya Young Africans pale Jangwani. Makao makuu ya klabu pale Jangwani.
Jangwani.
Akawasifia Yanga hasa mashabiki na wanachama waliojitokeza, lakini na hii shughuli ambayo inaendelea kwa sasa. Wao shughuli yao kilele cha wiki ya mwananchi ni tarehe 12.
Ijumaa.
Wanayanga wote ambao wamejitokeza, Watanzania wote waliojitokeza kuja kuchangia damu, ni jambo la faraja na linatia moyo kuona kwamba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, pamoja na kwamba tunahamasisha kuelekea tamasha, lakini tuko tayari kuwasaidia wengine ambao wana mahitaji haya ya damu. Ukiangalia wingi wa vituo ambavyo tumevitangaza vitakavyotumika katika zoezi hili kwa kuanzia leo mpaka tarehe 12, inaonyesha ni wazi tumejipanga kwenda nchi nzima. Wanayanga wa Tanzania watakaoweza kufika nchi nzima wachangie, na hiyo ina dalili kwamba tutafanikiwa tena kuongoza katika kuchangia damu. Lakini lengo kubwa sio kuongoza, lengo ni kuhakikisha Watanzania wengi wenye mahitaji ya damu wanapata damu. Yanga sio kujipambanua, Yanga asili yetu sisi ni timu ya wananchi na tunaendelea kuishi kama timu ya wananchi, na jambo kubwa kwetu ni kurejesha kwa wananchi ambao wanatuzunguka, kwa sababu wananchi hawa wengi ni sehemu ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu yetu. Kwa hiyo sisi ni lazima pale ambapo tunaweza kuchangia mahitaji ya wananchi tutashiriki na tutaweka nguvu kuchangia. Damu ni mahitaji makubwa yanayotakiwa na Watanzania wengi, hasa mama zetu na watoto, hasa upande wa kina mama wajawazito. Kwa hiyo ni jambo jema tunakwenda kusaidia kuokoa maisha ya Watanzania wengi ambao wanahitaji hii damu. Kwa mwitikio ambao nauona leo hapa, kuja katika kuchangia damu, baadaye watu watapata supu. Naona kabisa tamasha hili kilele chake cha tarehe 12 litakuwa ni lenye mafanikio makubwa. Wananchi wameshadhamiria, nikiangalia mauzo ya tiketi, kujitokeza kwa wingi, na naamini watajitokeza kwa wingi sio tu Dar es Salaam, lakini nje ya Dar es Salaam, lakini kuna ambao najua wanakuja kutoka nchi jirani watafika. Tuna ambao wanakuja kutoka magharibi mwa Afrika, kusini na kaskazini, watafika kwa ajili ya tamasha hili. Kwa hiyo litakuwa ni tamasha lenye mafanikio makubwa kwetu.
Makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji akizungumzia issue nzima ya kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, lakini leo makao makuu ya Young Africans wamefanya tukio ama shughuli ya kuchangia damu kwa kuchangia hata lita moja tu. Ilikuwa ni kitu ambacho ni fahari zaidi kwa kuwa upo sehemu ya kusaidia wale ambao wanauhitaji.
Tukio la kijamii.
Hii ndio tunasema klabu zinarejesha kwa jamii.
Kwa jamii.
Muhimu sana hilo.
Yeah, Yanga amefanya, Simba amefanya, Mbeya City walifanya.
Lakini hii mbinu ya supu hii Yanga wajaribu kuiboresha.
Kwa nini?
Na kwenye kuboresha kwa mawazo yangu tu kidogo. Nimeona watu
Kuna kingine kwenye supu.
kwa kuna kiingilio.
Wengine
Inaweza ikawa ni sehemu. Maana nimeona kitu fulani kinashawishi sana. Nikishatangaza kuna supu, watu wanakuja.
Supu ni bure, wewe unataka kuweka hela utakuwa wengi kiasi hicho.
unajua kula tena.
Sasa hiyo supu inakuwa bure hivyo hivyo.
Alafu
Alafu nasema bwana, leo kwenye unywaji wa supu ni kuhakikisha unanunua jezi.
Hiyo inawezekana.
Umeelewa?
Hiyo bingo.
Mimi nakwambia kabisa. Yaani mtu anaenda kununua jezi kisa tu anataka anywe nini?
Inawezekana hiyo.
Supu. Lile tukio la supu yani naona wananchi yani wanalipenda afu wanaenjoy sana.
Wanalipenda sana. Hata kama akipata chapati moja fresh. Lakini cha msingi ipo kwenye supu.
Yani wanaenjoy sana.
Ni kama timu wanatumia kama charity. Kila mtu wanatoa kwa jamii.
Of course, wani kama charity.
Sasa unaweza ukagain kitu kikubwa bwana kwa yule ambaye hajajiandikisha au hana kadi ya wanachama.
Aje hapa.
Hiyo siku bwana tupo Mikocheni.
Na kuna supu.
Tunaenda Mikocheni kule bwana tutakuwa tuna supu, ila sharti ufanyaje?
Hiyo moja. Hiyo jezi. Unywe supu kwa bei gani?
Jiandikishe. 45 jezi.
Supu ya 2000 unalipa kadi.
Sasa tunatoka na nguo au kadi.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kuzungumzia kwamba hivyo vitu unaweza kuboresha tu hivi vitu vidogo vidogo vingine unaviweka.
Of course wazo lako nimelipenda zuri. Sawa.
Ukapata tu wanachama wengine wapya, ukashawishi hata wale ambao hawajalipia kadi wakazilipia.
Wakalipia. Inawezekana.
Unaelewa watu ambao hawana jezi. Maana mimi nimesikia ile juzi kwamba mtu ambaye hana jezi ya Yanga asiingie wapi?
Asije uwanjani.
Kwa hiyo unaweza ukaweka supu bwana, siku hiyo kutakuwa kuna supu ila sharti uje na jezi au ununue jezi ya msimu mpya. Ni vitu muhimu bwana. Issue ya kurejesha kwa jamii, matukio mojawapo ni haya ya kuchangia damu.
Kabisa.
Kuna lingine lilionekana pale kama special hivi kwenye hili tukio, shabiki alikuwa Simba si nani?
Lipi hilo? Of course hilo hilo. Yes, kulikuwa na shabiki wa Simba pale ambaye alienda kuchangia damu. Sasa akaulizwa na waandishi wa habari, "She, vipi mbona hii shughuli sio ya kwenu?" Alichojibu akasema hii ni shughuli ya kijamii.
Sawa sawa.
Uhitaji wa damu si mashabiki wa Yanga tu, hata Simba wanahitaji na wengine pia wanahitaji. Ile jibu linionyesha kwamba huyu mtu amekomaa sana kiakili. Kwa sababu wakati mwingine inawezekana mtu asiende pale kwa sababu yeye ni shabiki wa timu nyingine. Lakini ile damu ambaye anahitaji si Yanga, si Simba, wote watu wanahitaji damu.
Of course.
Yaani ukipita hospitalini ukuta watu wana shida, wanavyohitaji damu ndio utaelewa kwamba kweli anahitaji damu si shabiki wa Simba, si shabiki wa Yanga, ni watu wote. Kwa ule ukomavu ambao ameonyesha, natamani kuona ukiwa unaendelea kwa siku nyingine. Itokea tukio la kijamii kama hivi, si mbaya kushirikiana. Yaani hakuna ubaya. Sababu unaweza kitu ambacho kina faida kwa watu sote. Unajua unapochangia damu. Mimi nishachangia damu. Wakija damu salama, huwa wanachangia damu pale.
Mara mwisho lini?
Mara mwisho ni muda kidogo, kama sasa 2021 ni 22.
Mbali sana kaka.
Of course nimechangia zaidi ya mara tatu.
Watu wengi wamehitaji sana hapa katikati.
Sijapata nafasi, nitachangia. Sasa umechangia mara ngapi kwanza?
Nani? Mimi wiki iliyopita. Mimi wiki iliyopita.
Ngoja nimalize. Of course atanionyesha cheti kwa sababu damu salama lazima akupe cheti, ushachangia tu. Sasa nilikuwa nasema mambo yana faida kwa sababu unapokuwa unachangia damu, ukishachangia ile damu huambii kwamba hii damu inaenda kupewa fulani, lakini ni Watanzania wanaenda kuhudumiwa na hiyo damu.
Of course.
Kwa hata shabiki wa Yanga akienda tukio la Simba kuchangia damu au shabiki wa Simba akienda tukio la Simba kuchangia damu, si kwamba ile damu itaenda kupewa shabiki wa Yanga au nani, ni watu wote ambao wana mahitaji wataipata hiyo damu. Kwa hiyo ni majambo kama ya jamii sio mbaya, tutoe tunashirikiana. Mimi shabiki sema kweli, nimemkubali sana. Sana, popote alipo nampa saluti.
Basi hilo limeisha. Bwana, tuangazie bwana issue nzima ya of course kuhusiana na BDL, issue ya kamati ya mashindano ya chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam ambao wameweka wazi bwana leo. Kuna issue ya ushiriki bwana timu za majeshi kwenye All Star Games bwana. Vipi msimamo wao upoje kwanza? Hizi timu zitakuja kushiriki? Maana nimeambiwa kuna mashindano yanaendelea Zanzibar.